Kwanza nampongeza kwa kile ambacho amekifanya. Kabla sijaelezea mengine, lakini kwanza nampongeza kwa kuweza kusimamisha nchi. Nchi imesimama, amezindua nyumba, amefanya yote aliyoyafanya. Kwanza hongera kwa ile. Cha pili, so that is, na mimi sitaki kuonekana kama namuonea wivu na kila kitu. Kwanza nampongeza kwa sababu kwenye upande wa machawa ameonyesha chawa ambao experience ya juu, na yeye ananijua mimi kwamba ni nini kinachokuja mbele yake. Mwezi wa 9 nitawaita mje mshuhudie nyumba ya mtu ambaye ana akili timamu, sio ile gorofa modo, umeelewa, gorofa nyembamba. Yeye mwenyewe bafu, mimi kuna muda nilimuuliza, hili ni bafu la mtu ambaye amejenga gorofa au ni bafu la kwenye treni? Maana yake yani bafu kajibana na yeye, unajua Mwijaku yeye mwenyewe ana hips kubwa, utaendaje kuoga huko? Utapitaje? Na ukimpeleka kama meneja wangu wa Alban Mega Store hapa ambaye Mungu amemjalia mashallah, haenei mle. Umeelewa bana? So all in all tunasema congratulations, lakini nyumba sio ya kwake.
Nyumba sio
Ya kwake. Nyie nendeni mwambieni awaoneshe hati ya nyumba.
Baba Levo, Baba Levo, hapo hapo kwenye nyumba sio ya kwake, unatuaminisha vipi kwamba nyumba sio ya kwake?
Yeah. Mwambieni
Tunafahamu miliki halali.
awaoneshe hati ya nyumba. Hati ndio inakuonesha umiliki ulionao, kama hii mali ni ya kwako au sio ya kwako. Aoneshe hati ya nyumba. Cha pili, ile nyumba naijua bei yake yote tangu anaanza kutengeneza, kutafuta mirunda na kila kitu, anaenda kukopa hela na vitu vingine na anasaidiana na mke wake zaidi. Mke wake ndo kaingia front zaidi kwenye namna ambavyo kwenye kutafuta mikopo mbalimbali kuweza kufanya lile lifanikiwe. Ile nyumba total price ndo gorofa la bei rahisi kuliko gorofa lolote Dar es Salaam. Umeelewa vizuri? Price yake total ile gorofa ni milioni 123. Sasa ameenda kusema bilioni 1.3. Kila ukimwambia mtu chambulie hiyo B.3 ni kwenye nini, hawezi kusema. Lakini congratulations, umewakomesha, umemkomesha Peter Msechu na umemkomesha Aristotle ambaye kiuhalisia ni kama anafuga panya. Maana yake ameenda kujenga kachumba na sebule huku mbele, kaacha liwazi likubwa ni kama sehemu kama nani nyumba ya sungura. So hawa wote wenye nyumba za chini tutawakomesha. Tajiri anajenga nyumba ya juu, anakaa juu. Akitaka kujisaidia anajisaidia juu, anawashusheni chini huko manya au so bana. So congratulations Mwemba Mwijaku, na tukutane mimi na Mwijaku kwenye kuhamasisha timu ya taifa ya Tanzania, Watanzania waweze kuichangia. Kama kuna mtu ana swali lingine hapo aulize.
Baba Levo, nataka niongezee kitu hapo.
Naam. Naam.
Wewe ndio ambaye umetuambia ile nyumba.
Mtu akikopa si atalipa yeye. Unajua shida ni kwamba akikopa yeye na mke wake, hayo madeni yatawaandama wao wenyewe. Au sio bwana? So huwezi kuiona hati pale mama, kwa sababu hati iko benki.
Okay.
Yaani hati iko benki na jina halimsomi yeye, linasoma wife material.
Kwamba nyumba ni ya mke.
Sasa hiyo ni wewe ndio umesema. Iko hivyo. Lakini tunasema congratulations kwa sababu hata ukikopa madeni atalipa nani? Si atalipa mwenyewe. Kwa mwisho wa siku mzigo utamrudikia yeye mwenyewe. Kwa hiyo congratulations kwa hilo, lakini apunguze mdomo na marufuku kumzungumzia Diamond. Diamond anaenda kufanya revolution ya kujenga nyumba. Nyumba atakayojenga Diamond kwa ajili ya yeye kuishi, hilo kasri litamgharimu msanii miaka 43 kuweza kujenga nyumba kama anayojenga Diamond Platnumz tena katika nchi yetu ya Tanzania.
Okay.
Katika vitu ambavyo alivizungumza jana ni kwamba wote mna ubalozi na mnalipwa pesa nyingi sana, lakini za kwako wewe ni pombe, kamari na wanawake.
Yeah. Yes, ni kweli. Hiyo ni kweli.
Baba Levo.
Hiyo ni kweli. Kingine ni nini? Hiyo ni kweli
Baba Levo.
Ni kweli kwamba pesa yako unapeleka huko?
Pongezi kwenye hilo kama umekubali.
Mimi na enjoy. Mimi
Mimi nataka niongezee kitu hapo. Nakumbuka alizungumza kwenye swala la ujenzi wako ambao tayari umeshaanza msingi. Kwa mujibu wa ndugu yetu Mwijaku. Anasema kuwa kwa sasa hivi umesimama kwa sababu kwanza sehemu ambayo unajenga kumejaa maji. Kwa mujibu wa maneno yake. Iweke sawa hiyo.
Mwijaku kila siku amekuwa akiwinda kujua sehemu ninapojenga, akiona naongea na mafundi anaweka sikio karibu ili aone ni wapi aende akachungulia, apeleke waandishi wa habari waniharibie surprise yangu. Hatopaona, hatopajua, atakuja kuona nyumba ikiwa imeisha mwezi wa 9 Tarehe 3 mwezi wa 9, inshallah Mungu ni mwema atanisaidia, mtaenda kushuhudia nyumba ya mtu mwenye akili timamu. Sio ile gorofa modo. Haiwezekani. Au sio bwana? Mtashuhudia juu jacuzzi, sio kile kisima ameweka pale juu. Hii idea yote anaiba kwangu, anaenda kutengeneza kwake. Sasa vitu hela hana, anaenda kuweka malumalu malumalu, anaenda kusema ni swimming pool. Kile ni kisima, kaeka kisima juu. Na gorofa la Mwijaku, na washauri watu wote ambao mnakunywa pombe. Kwa Mwijaku kuna sehemu huwezi kupanda kama umelewa na huwezi kushuka. Ukiwa umekunywa pombe ujue ndio waandae jeneza, kwa sababu hizo ngazi kaweka ngazi za kupandia kwenye matenki. Ndio kaweka sehemu ya kwenda kwenye juu, kwenda kule juu kuna ngazi za kupandia kwenye matenki. Sasa wewe kama umeshakunywa ukipanda zile ngazi ujue wakati wa kushuka unaporomoka au utashuka ndugu yangu. Lakini hongera jamani. Hizo ngazi kwenye matenki nimeona alinunua 400,000. Zile ngazi za kupanda kule juu alinunua 470,000. Nadhani imeeleweka jamani. So all in all, kilichotukusanyisha ni hicho, na ninaomba mpeleke message hii ya Album Mega Store kwenye jamii. Pelekeni ujumbe ambao nimemuomba Mheshimiwa Rais awasaidie wananchi wa Kigoma kwenye umma. Pelekeni kuhusiana na uongo wa ndugu yangu na uhalisia kuhusiana na ujenzi wake kwenye umma. All in all,
Baba Levo, mimi nataka niongezee kitu. Tumeona kuna vitu vinatokea kwenye mtandao wa kijamii. Wewe pia ni mpenzi wa kuingia sana kwenye mitandao na kuangalia nini kinachoendelea. Majuzi kama sikosei, kuna moja ya video ilikuwa inaonekana kwenye mitandao ikisikika sauti za watu wawili, Poshi pamoja na Harmonize. Wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa mtoto kwa Harmonize.
Mimi nimeshawaona Poshi na Harmonize zaidi ya mara tatu.
Ni kweli wapo kwenye mahusiano?
Naona kwa namna walivyokuwa karibu, pale kuna mzagamuo unaendelea.
Okay.
Nimewaona mara nyingi wakiwa wako pamoja sehemu tofauti tofauti, siwezi kusema ni wapi, maana kuna ukisija hizo maeneo mengine unaweza kuta labda yanakuwa kwao hawajisikii vizuri, lakini nimemuona Harmonize na Poshi wakiwa pamoja, na hii sio tabia nzuri. Kama wewe kweli Poshi alikuwa ni mpenzi wa DJ wa Harmonize, ukaenda kumnyang'anya bosi, unaenda kunyang'anya ma DJ, hiyo sio nzuri. Labda kama nyie mnaona ni nzuri, sio nzuri. Na ndio maana umeona Diamond ajichukulia zake Zuchu ambaye alikuwa hana mtu. Umeelewa vizuri? Zuchu alikuwa amejitulia, hana mtu na ametulia mpaka leo ametulia. Sasa Harmonize anatakiwa kujifunza kitu kimoja. Ukimnyang'anya DJ kama vile, na wewe ujiandae kunyang'anywa, kwa sababu Poshi ni mwanamke mzuri, ameumbika, ana sura nzuri, ana figa nzuri. Je, hizo hela za kuendelea kumuhendo Harmonize atakuwa nazo? Awe na hela za kumuhendo Poshi, awe na hela za kuhendo mziki wake. So hiyo nimemwachia yeye mwenyewe Harmonize.
Unahisi Poshi atakuwa amefuata nini kwa Harmonize? Kwa sababu alikuwa na DJ wa Harmonize.
Unaweza kukuta labda na Poshi naye alionaga kaeka video ka Harmonize, akaona mshinde nde, akaona ngoja na mimi nikasikilizie nikaone raha ya dunia. Hiyo moja. Mbili, mafanikio ambayo waliyapata watu ambao ni ma ex wa Harmonize kwa sasa hivi. Kimuona Kajala alivyokuwa na Harmonize, alishine, alikuwa kwenye nafasi ya juu kabisa, alipata marriage na nini. Unaweza kuposh labda sasa hivi labda na clown, hata kupanda kwenye marriage, kuona Poshi 1, Poshi make Harmonize akawie hela zake waga anajizagamua zake. So unaweza kukuta akajipatia walao angalau. Lakini cha tatu unaweza kukuta ni mapenzi. Unaweza kukuta Posh kampenda Harmonize kwa sababu Harmonize ni mmoja watu kati ya watu ambao mabinti wanaenda kujimimina sana pale. So unaweza kukuta amempenda. Umeona bana. So hatuwezi kujua, lakini mimi nahisi zaidi Posh atakuwa aliona kaeka video, akaona ule mshinde ndiye akaona ngoja nikatesti mitambo.
Baba P, mimi nina swali moja, sijajua utakuwa umeongelea kuhusiana na branch ya Dodoma.
Naam. Yeah.
Umetaja kuhusu issue za mikopo na yenyewe inatoa huduma the same same kama ambavyo inatoa Dar, na unaweza ukanielezeaje kuhusu branch ya Dodoma kwa sababu yenyewe ndo mama tunafahamu ilianza yenyewe kabla hii hapa.
Yeah. Na uhakika ni kwamba chochote kinachofanyika Dar es Salaam kinafanyika Dodoma pia. Na bosi anayeendesha branch zote mbili niko naye hapa, huyu ndo general manager ambaye yeye ndiye anayecontrol kila kitu cha Alban Mega Store Dodoma na Alban Mega Store Dar es Salaam. Kwa huduma zote ambazo unazipata hapa Dar es Salaam, ukiwa Dodoma unazipata the same quality ni ile ile. Sio kwamba kuna simu ambayo tunauza Dar es Salaam na kuna simu tunauza Dodoma, hapana. Tukifika mzigo ukifika hapa unagawanywa kwa usawa na kupelekwa Dodoma, na hapa unabaki unauzwa hapa. Kwa hiyo hata mikopo waliopo Dodoma kupitia makampuni wanaweza wakakopa Wakaenda kule wakapeleka maombi yao, and then baada ya hapo management ikaangalia na kama wanakizi vigezo wakapewa mikopo. Naam.
Unawaambiaje watu ambao wako na urafiki wa karibu sana na Harmonize ikiwemo wewe mwenyewe kutokana na hiki ambacho kimetokea?
Kuhusiana na mapenzi yake ya mapya,
Kuiba mpenzi wa
mimi nadhani Harmonize sasa ajitahidi apate mtoto mwingine, maana yake kuwa na ule mtoto mwingine ambaye mimi ninavyoona hawafananagi. Kwa mimi ninavyoona.
yule Zuu
Sionagi kama wanafanana.
kwamba Harmonize mkubwa
Naona kama ni sasa atakia apate mwingine ambaye atafanana naye vile vile mpaka ufupi na nini, weusi na manduindui, yani awe na vitu vile vile. Apate mtoto mwingine ambaye hata kama akiwa wa kiume itakuwa ni vizuri kwa Posh. Akipata wa kike pia itakuwa vizuri, kwa sababu mtoto akaipata shape ya Posh, hiyo nayo itakuwa ni hatari, itakuwa ni lokole part 2.
itakuwa shida. Itakuwa ni
Nadhani umeshanipata hapo kiongozi wangu.
sawa. Naomba nimalizie.
Kwa kumalizia, Baba Levo pia hivi Lavalava amemlipa kiasi gani Doto Magari kwa sababu amerudi akawa amenyamaza, shughuli ikawa imeisha.
Mimi sidhani kama Doto Magari anaweza kulipwa chochote. Doto Magari anatakiwa ashangilie hichi ambacho kinaendelea. Sababu Doto Magari tumemfundisha kazi na ana grow up. Mimi nafurahia anavyo grow up. Sasa hivi nadhani atakuwa amepanga hata chumba na sebule, anapanda. Huwezi kumbeza Doto Magari, na hapa ipo. Anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi namsupport kwa chochote, na kama kuna sehemu ambayo naona anaweza kufit kufanya kazi, tutampa kazi afanye apate riziki, kwa sababu anaongea na Watanzania wanampenda Doto Magari. Umeelewa vizuri? So kwa mimi ninavyoona wasanii wamempush, msemo wake umeenda. Sisi tushatoa misemo. Maana anaweza kusema mimi ndo natoa msemo, sisi tushatoa misemo mingi na ikawa na nguvu. Kwa mfano Mzagamuo, umeona hata mabantu wameimba sikizia ninapozagamua, elele, tumeshatoa usinifokee, tumetoa misemo mingi sana huko nyuma na ikaenda. So yeye hii ni kwake ni jipya. Ndio msemo wake wa kwanza unaondoka na ni mzuri. Na hapa ipo nice. Aendelee kujituma, atafikia level. Akihitajika ataitwa kama anavyosema. Maana kuna watu wamesema hajaitwa kwenye kamati ya hamasa, akihitajika ataitwa. Umeelewa vizuri? Bado level yake ni ya chini sana. Akihitajika ataitwa, lakini akipata nafasi ya kumuona waziri amuombe ili amuongeze kwenye hamasa, tukahamasishe ili timu yetu ya taifa iweze kupata michango zaidi. Nice.
Baba Levo, juzi kulikuwa video ambayo inamuonyesha Diamond yuko na Jux nyumbani kwake anapokea zawadi ya nguo. Maneno ambayo alikuwa anazungumza ni kwamba anaenda kushuti video na Jay Melody, lakini comments zikawa nyingi kwamba hii inatokeaga mara kadhaa kwamba imewahi kwa Marioo akasema anaenda kushuti naye ngoma, lakini ikawa kimya, kwamba wanasema huwa anawahofia vijana, anafanya nao lakini anawahofia. Wewe ni mtu wake wa karibu.
Diamond hawezi kumhofia Jay Melody. Jay Melody ni msanii, bado ni msanii mdogo sana kwa Diamond Platnumz, na Jay Melody kufanya kazi na Diamond Platnumz, faida iko kwake zaidi kuliko kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond kwanza kurudi kwa Jay Melody ni kwamba ameshuka kuja kuvuta watu waliopo chini. Diamond sasa hivi focus yake anatakiwa Chris Brown au sio bwana, wakina Jay-Z, Beyonce, nani. Kurudi kwa kina Jay Melody huku ni kujaribu kuinyanyua Bongo Flava. Sasa mtu anayenyanyua Bongo Flava tena mnasema eti ndo anamhofia tena. Ah jamani, Diamond hawezi kumhofia Jay Melody. Umeelewa? Jay Melody ni msanii ana talent, lakini kila mkimwangalia Jay Melody hajafikia kwenye mafanikio ambayo hata ambayo anayo Rayvanny. Hajafikia kwenye mafanikio ambayo anayo hata Harmonize. Kwa hiyo ni vyema mvute na yeye aweze kupata riski. Umeelewa vizuri? So imekaa hivyo. Ngoma na Marioo, Diamond na Marioo washafanya ngoma, haijatoka. Nadhani kulikuwa na maneno maneno pale ya Marioo aliongeaga katikati hapo, nadhani ikaharibu ile mood. Umeona bana? So kwa mimi kwa Diamond Platnumz naona anachokifanya ni kuisaidia sanaa yetu ya Bongo Flava. Tumsupport, tumuheshimu na tumpe heshima yake Diamond Platnumz.
Sawa, Baba Levo, mimi naomba nikupe hili la mwisho. Unawaambia nini dada zetu? Tumeona wako studio pamoja, tumemwona Zuchu, tumemwona Nandy pamoja, even though kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi hawako sawa. Unawaambia nini kwenye hii ambao wanaenda kutuandalia sasa hivi?
Zuchu na Nandy kivyovyote vile wataendelea kuwa wapinzani, lakini upinzani wa kibiashara, sio ugomvi, sio nini, kwa sababu hawa ndio mabinti ambao ni magiant wa muziki wa Bongo Flava kupitia wanawake, au sio bana? So wataendelea kuwa wapinzani kimziki, lakini hawapasi kuwa na chuki, hawapasi kuchukiana kiasi kwamba cha kutaka hata kumalizana, hapana. So kwa mfano ukiangalia kati ya Nandy na Zuchu, unagundua Zuchu ana hela kuliko Nandy. Na hiyo sasa huo ndio utata unaanziaga hapo. Ukizungumza mara hey, ni kwa sababu Zuchu sehemu alipoegemea ni kwa tajiri mkubwa sana. Nandy ameegemea kwa Billnass. Wewe Billnass unaona hizo hela anazo.
Umeona bana? Sasa ukiangalia alipoegemea Zuchu ni sehemu ambapo anaweza akatekenya asubuhi mchana akapewa hata milioni 300 400. Kwa Billnass huku Nandy akitekenya sana labda milioni 30 20, na hiyo ugomvi utakuwa ni mkubwa. Kwa sababu Nenga ni mmoja kati ya watu ambao ana haso, anajuzia zake simu pale Nengatronic, na faida ya simu tunajua. Si album tunauza simu, tunajua faida ya simu jinsi ilivyo. Ukitoa milioni 100 ukampa mpenzi wako kwenye simu, ujue unatakiwa uuze simu container 2 ili kurudisha hiyo milioni 100. Sasa ataitoa wapi? Bwana, mimi nashukuru sana.